Timu ngeni zimejigawa. Kuna timu ngeni zinazotoka ligi kuu au zilizotoka ligi kuu, naizungumza Mtibwa Sukari, unaizungumza Geita Gold, lakini pia kuna timu ngeni kutoka First League, unaizungumza Kiluvya, unazungumza wa Bigman na African Sport. Lakini katika hizo timu zote ngeni ambazo nimezitaja, ni Mtibwa Sukari peke yake ambaye ameweza kushinda mabao mawili bila kuruhusu wavu wake kuguswa, na ndio kinara mpaka sasa hivi wa ligi ya Championship, kwa sababu hawa wengine wote walioshinda wameshinda kwa kuruhusu wavu wao kuguswa, wameshinda kwa idadi ndogo ya magoli ambayo ukitazama kwenye msimamo, mwenye idadi kubwa ya magoli pamoja na ushindi ndiye anaweza kupata hiyo nafasi ya kuongoza hawa wengine wote ambao walishinda lakini kwa idadi ndogo ya magoli. Kwa hiyo Mtibwa Sukari ameonekana kuwa bora katika mchezo wa kwanza, na hili ni jambo ambalo nilitarajia kwa sababu ukitazama ni Mtibwa Sukari ambayo ilianguka kutokana na changamoto nyingi sana ambazo walikutana nazo takriban misimu mitatu mpaka minne kucheza katika zile hatua za playoff mwishoni mwa msimu, kitu ambacho ilikuwa ni dalili mojawapo ya wao kushuka, kwa sababu unavocheza playoff zaidi ya mara moja mara mbili katika kila msimu, moja kwa moja una kila dalili ya kudondoka. Ndicho ambacho kimeenda kutokea kwa upande wa Mtibwa Sukari, lakini kule ni level ya ligi kuu, huku ni level ya championship. Level ya championship inahitaji uimara wa wachezaji, inahitaji ubora wa wachezaji na inahitaji mipango ya mwalimu. Imara wa wachezaji umeonekana katika mchezo wa kwanza. Ubora si jambo la kuzungumza sana, kwa sababu ukitazama wachezaji wake wengi wana hadhi ya ligi kuu, plus na mikakati kutoka kwa upande wa mwalimu. Unamzungumza Melis Medo ambaye ameshapita katika klabu tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinashiriki ligi kuu Tanzania bara, na I think ashafundisha Dodoma Jiji, ashafundisha Polisi, Coast Union. Ukitazama hizo timu zote ni timu ambazo zilikuwa zinapata ushindi lakini bado zilikuwa zinacheza mpira mzuri. Kwa hiyo Mtibwa Sukari wamezingatia hivyo vitu vitatu ambavyo ili uweze ku na matokeo mazuri kwa upande wa championship lazima uwe navyo: uimara wa timu, uimara wa wachezaji, namna ambavyo unaweza kuwa wachezaji, namna ambavyo mwalimu anaweza kuapproach michezo katika kila mechi ambayo utakuwa unakutana nao mbele yake. Kwa hiyo wa hizo timu zote ambazo nimekutajia, Kiluvya, Mtibwa Sukari, Geita Gold, African Sport, Bigman, Mtibwa Sukari ameonyesha utofauti kwa sababu amezingatia hivyo vitu vitatu katika mchezo wa kwanza: uimara wa wachezaji, ubora wa wachezaji pamoja na mikakati ya mwalimu ambayo aliipanga katika ule mchezo.
TV3, TV3, Game on.